Hiki kipindi chetu cha dini na maisha, inawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama. Kipindi hiki kizuri ni cha dini.
Ahlan wa sahlan wa marhaba. Hujambo popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Din wal Haya. Kama nilivyoweza kukueleza kwamba kipindi chetu cha kwanza kiliweza kukatika kutokana na muda haukuwa nasi, tunakimalizia katika sehemu yetu ya pili katika kipindi cha Din wal Haya. Baada ya kukusanya virago vyetu kutoka studio zetu, tumetia kambi katika eneo la upande wa posta hapa. Tuko katikati mwa jiji la Mombasa, tuko Bima Tower katika ghorofa ya 4. Katika ghorofa ya 4 kunapatikana ofisi ya waziri wa elimu wa kaunti ya Mombasa. Ninapoongea na wewe yupo bavuni mwangu hapa katika kumalizia sehemu ya pili ya kipindi chetu tulichoweza kukianza. Kipindi chetu tuliweza kugusia masuala ya kitaifa, masuala ya CBC na masuala ya 844. Sasa hivi tunarudi katika kuangazia ama katika kumalizia katika sehemu bila shaka ya kaunti ya Mombasa. Jina langu ni Alamin Somo, naomba uandamane nami kwani utakwenda kunufaika, utakwenda kuburudika na utakwenda kuelimika. Kama nilivyoweza kukwambia kwamba waziri wa elimu tuko na yeye, yupo ubavuni mwangu, ni Daktari Mbwarali Kame, ambaye waziri huyu tulivyoleta maombi kuweza kutaka kujua hali halisi ya elimu ikoje, alitupokea kwa mikono miwili, hivyo hatuna budi isipokuwa ni moja kwa moja kurudisha shukrani kwa hili na kuweza kumkaribisha tena katika awamu ya pili ama sehemu ya pili ya kuweza kumalizia katika kipindi hiki. Daktari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi, mzima wa afya kabisa?
Naam, Sheikh Alamin, nashukuru tena kwamba nimerudi tena na wasikilizaji kuendelea kutusikiliza maoni yetu kuhusu swala la elimu ndani ya Mombasa County.
Naam.
Karibu ndugu Alamin.
Karibu, ni shukrani sana.
Naam. Naam.
Karibu katika kamera zetu katika kipindi chetu cha Al Haajar TV.
Tayib.
Karibu sana daktari.
Tayib.
Moja kwa moja bila kupoteza muda ili tuwahi kuyajibu maswali yote.
Naam.
Hali ya elimu ikoje katika kaunti ya Mombasa kwa wakati huu? Na je, tangu uingie katika ofisi umefanya nini?
Tayib. Nafikiri nimetangulia kusema kwamba hali ya elimu Mombasa hapo katika kipindi cha kwanza, mambo namna yalivyo ndani ya Mombasa County, shule zetu zilikuwa kidogo zinatetemeka, tuweza kusema hazifanyi vizuri. Kuanzia niingie ofisini, tuseme sasa hivi tuko na muda wa miezi 4 peke yake. His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, kama nilivyosema, ameweka priority au ameprioritize swala la education. Sidhani kwamba kuna ministry imepewa kipaumbele kushinda ministry ya education. Siku zote tunaambiwa education ndio kila kitu, na watoto wetu wakisoma, basi majanga tulionayo, mambo ya mihadarati, mambo ya violence, mambo ya ukosefu wa adabu majumbani ndio yatakuwa ni yenye kupotea. Jambo la kwanza nimegusia swala la scholarship. Nafikiri nime catch up kitu kama hiko. Sasa hivi baada ya kuwa na mtazamo kama county government, nakumbuka hata kabla sijaapishwa, governor alijaribu kunipigia simu, tukaonana na yeye, akamuita county secretary wetu Lawyer Jaizan, na tukakaa na yeye akasema, sasa daktari, tufanye ni maarifa sisi kama Mombasa County. Watu wamelalamika kwa maredio, Mombasa County, Mombasa County, result haziko sawa, na nataka mwananchi afahamu vizuri. Mandate iliyopewa county zote 47 ni only shule za chekechea, ECD na VTC, zile vocational training colleges. Hizo ndio mandate yetu, ndio shule ambazo kwamba sisi kama Mombasa County yastahiki au yatakiwa tuzimulike. Mbili, VTCs, vocational training colleges plus shule za chekechea, nursery. Hizo ndio jukumu letu sisi.
Lakini inapotajwa Mombasa County, KCPE result ikitoka, KCSE result ikitoka, haitajwi Mandera, haitajwi Garissa, hakutajwi Eldoret hapa, panatajwa Mombasa County. Kwa hivyo governor baada ya kuniita akanambia tuwe na plan A before plan B. Namna gani tutawasaidia hawa watoto to uplift the standard ya mambo huku kuanguka anguka. ECDE naweza nikasema tuko sawa kabisa. Walimu wote ndani ya Mombasa County wameajiriwa permanent and pensionable. Sisi ndio county ya kwanza wanaosema katika kaunti zetu zilizoko Kenya, walimu wameajiriwa kama walimu rasmi. Masala ya madawa, masala ya matibabu, wanapewa pesa yao kwa time, na alhamdulillah kupitia uongozi wake His Excellency, sasa hivi Mombasa County tunaongoza sisi mishahara tarehe 27 kabla mwezi haujaisha. Nafikiri hatujasikia kwamba kuna strike zozote zinaendelea kwa sasa hivi kwa muda wa miezi 9 au miezi 10 kuingia kwake His Excellency. So walimu wetu tumewaweka vizuri. Wanafunzi hawa hawa wanapotoka vizuri na walimu wazuri katika hizi nasari zetu, na wanapoingia sasa grade 1, grade 2, hapa problems ndio zinaanza, kwa sababu sasa wanafunzi wenyewe wanatoka katika mfumo wetu wa county wanaingia katika mfumo wa national government. Governor akalifikiria hili, na baada ya mashauriano makubwa kuitisha directors wangu hapa, ma chief officer wangu, tukaja na issue ya mentorship program. Tukasema tuanze na 15 school kama pilot program, tuione je, wanafunzi hawa wataitikia vipi mambo haya ya mentorship program. Labda hili neno mentors ni kuwapatia wanafunzi ushauri na mwelekeo au guiding and counseling. So tukatafuta mentors, wale washauri ambao kwamba watawapa ushauri na nasaha. Siku zote mwanafunzi ikiwa atakuwa na kitabu 24 hours, iwe hamu yake somo, na ninarudia tena kwa ndugu zetu watazamaji, mimi nimeitetea sana CBC katika kipindi changu cha kwanza nilichokifanya. Tunataka kumpatia mzazi pia opportunity ajue kwamba nina jukumu la huyu mtoto. Watoto walikuwa wakirudi wakifanya zile homework, wengine wanakata yale makaratasi, lakini sasa hivi tukimpata mtoto akipewa practical school, akishughulishwa na mzazi, hata mzazi mwenyewe akikasirika, lakini anaona kwamba kuna kitu nataka nimsaidie, ile jukumu amepewa jukumu ule mzazi kumsaidia ule mtoto. Sasa sisi Mombasa County, baada ya kuona hizi problem, form 4 result ikitajwa Mombasa County, KCPE ikitajwa Mombasa County, tufanyeni kitu gani? Mentorship program tukaleta 15 schools, alhamdulillah 100%. It was a very successful mission for Mombasa County. Nimepata phone calls nyingi sana mimi upande wangu. Je, mmefanyaje? Alichokianzisha governor, mwanafunzi wa form 4 wale candidate tulikuwa tunampatia mwanafunzi shilingi 400. Kwa vile ni pesa ambayo kwamba labda tulikuwapatia wataweza kumisuse katika kuwa encourage wale wazazi walete wanafunzi mashule na hii program 250 ikawa inapewa mzazi, inaenda kwa basari ya yule mwanafunzi. Kwa hivyo tumemsaidia mzazi katika fees, na 150 tumempatia mzazi, tumempatia mwanafunzi kama allowance yake. Kwa hivyo hii ikawa motivate wanafunzi. Tukatafuta facilitators wakalipwa na County Government of Mombasa. Tukatafuta directors wakalipwa na county. Katika TikTok zangu mimi, Instagram zangu, mimi mwenyewe nilikuwa mentor. Nimeenda Serani, nimeenda Mekupa, nimeenda some schools hapa ku mentors wale wanafunzi. Na matokeo ya niliona wale wanafunzi walivyokuwa na makini katika kusikiliza wale facilitators.
Kwa hivyo ili matokeo yabadilike, lazima ubadilishe akili, mind.
Lao program kama hii itaendelea, na ilikuwa daily, every maghrib, after maghrib prayer I'm receiving phone call from His Excellency. Daktari, nipe statistics ya leo. Sisi ilikuwa tumetarget wanafunzi 1800 for the 15 schools. Leo wamekuja wanafunzi wangapi? Daily. Kila siku namba ilikuwa ina increase kila siku. Na tumemaliza programu yetu kwa wanafunzi takriban 1400. Labda wale ambao kwamba hawakupata nafasi haraka walikuwa tayari wameshasafiri ndio hawakuweza katika. Sasa hivi governor aka instruct asema yeye ikiwa Mwenyezi Mungu amemjalia kuliongoza taifa hili la Mombasa kwa muda wa miaka 10, Hata uiacha Mombasa ididimie au watu bado wawe wanalalamika katika mambo ya result. Na aka instruct Department of Education under the CEC Dr. Mbwarali, ikiwa 15 school tumefaulu, go beyond 15 schools. Sasa Mombasa, entire Mombasa County, from 1, 2, 3 up to form 4. Kila mwanafunzi holiday program apewe 150. Kila mwanafunzi atakayeshiriki na kuja shule kusikiliza wale mentors, manake tumekuja na topic tofauti tofauti, sio topic moja. Creativity work, namna ya kusoma, namna ya kupita mitihani, namna ya kujibu maswali, na hao facilitators wote sisi tunawalipa. Mombasa County ilikuwa ispend millions of money kwa sababu ya result za wanafunzi. Jana governor speech yake aliyotoa alisema hawezi kuiacha Mombasa kudidimia katika janga la result kila siku. Ikiwa revenue tuko mbele, katika mambo mengine tuko mbele, one day Mombasa County itatajwa kwamba katika pande ya result pia sisi tuko mbele. Kwa hivyo mentorship program kwa sasa hivi, baada ya kushauriana na wadau wa kielimu ndani ya Mombasa County, tumeamua at least kwa sasa hivi tuanze na form 3 pamoja na form 4 plus revision material. From Monday tarehe 14 sisi tuanza program ya mentorship yetu kwa wanafunzi wetu, kuwa maintain wakati wa holiday, baada ya kuingia mitaani kwenda kula migoka kule, kwenda kuharibika na mihadhara.
Itakuwa wapi haswa?
Hii kila shule, walioko Jomvu pale pale shuleni mwao, walioko Likoni tunawafuata kule kule, walioko hapa Mombasa tunawafuata hapa, walioko Mikindani kule kule, walioko Kisauni Nyali pale tunawa maintain pale pale.
Aha, kule kule sehemu watafuatwa huko huko.
Sasa hivi tumeagree, wale walimu wametuambia, tumekaa na principals wote wa Mombasa County, wakatuambia baada ya kuwapatia hao wanafunzi 150 tupatieni 50 bob yao ambao kwamba itasaidia katika kuwapikia lunch, kwa sababu si program ya shule. Na tukaagree kwamba tutawapatia 50 wanafunzi, tuwapatie 100, 50 iende katika kuwapikia lunch, ili tuzidi kuwa maintain, labda saa 8 pia wanaweza sasa kujisomea wenyewe, to keep them busy.
Ile mtu asirudi
Sawa Lamin?
na kupata vizuri. Umetaja jambo la scholarship.
Naam.
Hizi scholarship ulizozitaja za Sudan, naam.
Za Sudan. Naam.
Je, ziko na ni wanafunzi gani ambao wanastahili kupewa?
Sisi ilikuwa tayari tumeset committee kabla crisis haijatokea, na ilikuwa tayari mimi napeleka majina. Siku zile nataka kupeleka majina ndo crisis zikaanza Sudan, lakini hatujavunjika moyo bwana Lamin, si wasomo. Nimetembelewa na profesa kutoka Ondokuz University, Turkish, na tumeahidiana certain percentage watapewa wanafunzi wetu wa Mombasa.
Naam.
Anytime baada ya huu mwezi wa 8 nitakuwa na usafiri rasmi kuelekea Uturuki, sisi kuangalia tutasign agreement gani na Ondokuz University, certain percentage ya scholarship kuwapatia wanafunzi wetu wa different faculties. Si hapo peke yake, karibu labda ni wiki ijao tutasign memorandum na KIU, Kampala International University. Tuna scholarship county government ambayo kwamba imepewa na tutapeleka wanafunzi wetu. Karibu tutasign memorandum na Umma University. Karibu tutasign memorandum na Kenya, Islamic University of Kenya. Kwa hivyo kipindi hiki kidogo kuna mageuzi makubwa sana tutafikiria katika swala la education watoto wetu walioko ndani ya nchi ya Mombasa. Tuje katika upande wa basari. Nafikiri wakati pia unatufukuza.
Bila shaka.
Mombasa County Governor Abdulswamad alichelewa sana kuapishwa. Mawaziri sisi tukachelewa sana kuingia katika ofisi zetu. Kitu tumekifanya, kelele nyingi tu zimepigwa kwenye maredio, hatujatoa basari. Lakini alhamdulillah last one month tumefanya distribution ya basari ya sub county zote from Nyali, Likoni, MCAs wote wamefanya distribution basari zao za secondary level. Tunangoja tu hii mwezi wa 8 budget zikianza kufunguliwa kwa uwezo wake Allah, tutakuwa na distribution ya basari ya college zetu, tutakuwa na distribution ya basari ya skills mitaani, tutakuwa na distribution ya basari za university zetu zilizoko hapa nchini Kenya. Bado hatujaangalia swala la needy student. I'm very sure His Excellency atakuwa na special window ya special needs. Tutasaini mkataba karibu sisi na HELB. Imetajwa HELB.
Kuna baadhi ya wanazuoni wanakuambia HELB, wanafunzi wetu wa Kiislamu hawawezi kuchukua HELB kwa sababu ina interest. Sisi kama County Government of Mombasa, under the leadership of His Excellency, tumesema tutakuwa na HELB loan free interest. Niseme tutafanya kwa njia namna gani? Tutasaini mkataba na HELB ambayo iko Nairobi. Kitu tutakacho kukifanya, Mombasa County itachukua millions of money, itaipelekea HELB. Wao ndio watamonitor zile pesa zetu. Kwa hivyo wewe umeenda university, tutakupatia mkopo wa wewe kuendelea na masomo. Tumekupatia ni 200,000. Ukimaliza masomo yako miaka 4 ukaingia kazini, HELB ndio itakutrace umeanza kazi wapi, uanze kuilipa Mombasa County pesa ulizofanyaje, ulizokupatia.
Utalipa ile ile 200,000.
Ile ile 200,000. Sidhani kwamba kuna county yoyote itakuja na certain initiative than Mombasa County.
Kwa hivyo ni ishara kwamba waliochaguliwa ni they deserve kuchaguliwa, si kwamba ni kiujomba.
Mambo yatakuwa sawa. The 100% they deserve, na ministry zimeonekana kwamba kweli kuna kazi inafanyika.
Tuje kwenye masuala ya changamoto. Kuna baadhi naam.
Mimi kabla sijaingilia changamoto, Bwana Alamin, sisi kama Mombasa County, mimi mwenyewe naweza nikasema ni mentor. Juzi KUCCPS imetoa nafasi za wanafunzi kujiunga na vyuo vyetu vikuu. Sawa? Kitu ambacho kwamba tumefanya Mombasa County, tumetoa more than one audio recording audios kuinsist wanafunzi namna gani watajiunga katika vyuo vyetu vikuu. Tukafungua mlango under my department hapa na tukasaidia wanafunzi namna gani watafanya zile application. Mimi nimeenda more than one radio, kuanzia niapishwe nimeenda kwenye radio mara 5 sasa hivi. Sidhani kwamba kuna waziri yote katika Mombasa County ameenda kwenye radio without fear kwamba labda kuna swali, na hakika kwamba the way we deliver, hakuna swali litaletwa la kucompromise kazi ambayo kwamba sisi tunaifanya. Na karibuni tu nitakuwa na interview ya TV tofauti tofauti ndani ya nchi yetu ya Kenya.
Kuna changamoto nyingi, moja kubwa ikiwa ni utumizi wa mihadarati kwa watoto walio chini ya miaka 18.
Ndio, ndani ya Mombasa County.
Masuala ya mihadarati utapambana nayo vipi?
Gavana mwenyewe kitu ambacho kwamba amekifanya juzi, ametoa instruction zile vibanda vote ambao kwamba viko karibu na mashule, labda maduka ya kuuza kawaida, retail shop, mkate, maziwa, mafuta, sawa. Lakini ikiwa kuna retail shop yoyote ambayo kwamba iko karibu na shule, kuna meters, some meters alitaja, atapiga marufuku na ule mtu anaweza kupokonywa leseni ya kufanya kazi katika mahala kama pale. Na tayari kuna team zimeundwa, tunafanya hiyo research na analysis kujua ni maduka gani anytime soon kutakuwa na warning letter za kupea yale maduka ambayo kwamba yanauza mogoka karibu na mashule yetu, na zile shule ambazo kwamba zinauza labda tembo karibu na mashule yetu. Watapewa warning muda fulani, wasipoondosha reinforcement itafanya kazi yake, inspectorate itafanya kazi yake katika kuwatoa. Mihadharati, hili ni janga la kitaifa, mimi naweza nikasema sio Mombasa County peke yake. Lamu tumeathirika, Tana River imeathirika, I don't know about Garissa tumeathirika namna gani, lakini kwetu pwani sijui kuna ajenda fiche gani why maeneo ya pwani yao yameathirika sana na mambo ya mihadharati. Kila mmoja anasema laki. Sisi kama Mombasa County kuwatoa watoto katika swala la mihadharati, kwanza kuwarudisha katika education, kitu ambacho kwamba Mombasa County inafikiria sisi ni kurevamp VTC zetu, Vocational Training College zetu, namna gani vitaboreshwa kwa vifaa, walioko Likoni kwenye ile college yetu wapewe nafasi waendelee. Na tayari college yetu iliyoko Mtongwe tumeanza kuifanya ni Blue Economy Zone au Maritime College. Wanafunzi wetu watasomea course za maritime pale. Anytime soon college yetu iliyoko Maunguja, maeneo ya Jomvu huko mashambani, tunataka kufua na propose plan, tuwe na paka hostel pale ku accommodate at least 600 to 700 students at one time. Wanafunzi kama wale, all equipment zie katika college kama zile, tuweze kuwasaidia wanafunzi wetu ambao kwamba wame drop form 4 na hawana pa kuelekea, tuweze kuwarudisha katika masomo yale ambao kwamba sasa hivi tume set a firm ya kufanya uchunguzi. Je, kozi gani ambazo kwamba zitaweza kuwasaidia hao wanafunzi ili wakitoka tu waweze kupata nafasi ya kazi. Hii ni plan iko ndani ya Mombasa County.
Narudia tena Bwana Lamin Somo, kuna swala la vipaji na talanta. Sisi kama Mombasa County, muliona juu juzi TV zote zimeangazia, ni first county ambayo kwamba imejipanga kwa sasa hivi, wanafunzi wetu wanaoenda kwa talanta za uimbaji wa mashairi ambao kwamba inasponsiwa na Kenya Music Festival. Mombasa County imejitokeza katika kufuel basi zao wanafunzi kama wale, na katika kuwapatia pesa. Government ya Mombasa imetoa 1 million ya kuwapatia wanafunzi wale pocket money, at least iweze kuwasaidia katika kushiriki katika talanta kama zile. Nije katika upande wa sports, nafikiri sports inaongozwa na my brother Ambani. Jumamosi hii tutakuwa na kongamano kubwa Treasury Square, ambalo kwamba mambo ni mambo ya talanta peke yake, mambo ya golf, mambo ya mipira. Juzi His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir amesponsor timu ya Serani kwenda kushiriki michezo ya kimataifa ambayo kwamba I don't know if ilikuwa inachezwa upande wa Meru. Haya yote yako kwenye table za ministry yetu ambazo kwamba tuko nao, na nina hakika Alamin Somo, ikiwa ni kipindi kidogo tu tuko kazini hapa, kila tukimea katika hizi meza tulizonazo tuna create more ideas. Mimi nasema tutakuwa na distribution of bags kwa wanafunzi wetu wa chekechea. Labda tukipata wafadhili zaidi, tutakuwa na distribution of bags kwa kila mtoto kwa wanafunzi wetu wanasoma primary na secondary level.
Daktari, nirudi kwenye hili swala la mihadarati, ningependa kutaka kuridhishwa.
Ndio.
Bila shaka kuna baadhi ya vitu ambavyo kuanzia muda ama kuanzia umri wa miaka 18 hatuwezi kuingilia kwa sababu yule ashavuka, ashakuwa matured.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii mogoka kwa hawa wanaotumia chini ya miaka 18 kama county, mwapambana nao vipi?
Ndio. Ndio. Sisi swala la mogoka ni swala la kitaifa hili. Mogoka Kenya si haramu. Nafikiri kuna nchi jirani hili ni biashara haramu.
Bila shaka, bila shaka.
Lakini Kenya ni kama kwamba ni kigezo cha kiuchumi swala la mogoka.
Kimtazamo wangu ni haramu kwa walioko chini ya miaka 18.
Kwa miaka 18.
Mimi haja yangu nataka hawa walioko chini ya miaka 18.
Ndio. Ndio.
Hawa walioko juu ya 18 hata sina habari nao.
Tuache. Ndio.
Hata nikisema hii mihadarati, nikichanganya vileo vyote ni chini ya miaka 18.
Ndio. 18. Ndio.
Je, nataka uniridhishe tafadhali, nielewe haswa Mombasa County wauzaji wakitutazama mtapambana nao vipi?
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sisi kwanza ni kuanzisha reinforcement kama nilivyosema katika maduka yetu ambayo kwamba yanauza mambo ya mihadarati. Mimi naweza nikasema idea ambazo kwamba tunaweza kutoa, tunaweza kufanya team ya investigation katika hizi duka wakati wanapouza zile, tukipata investigation yote itatupatia report yote kwamba ameuziwa mogoka mtoto wa miaka 18 au ni mwanafunzi, basi reinforcement ifanye kazi kulifunga duka lile on the spot na kumchukulia hatua yule ambaye kwamba atakuwa amemuuzia au kumpeleka katika koti zetu hizi za inspectorate zilizoko hapa ndani ya Mombasa County. Lengine Alamin, mimi naweza nikwambia ni kuinsist wasomo watoto wetu na wazazi wetu, kama alivyozungumzia mwenyewe His Excellency, tutaenda mashinani, tutaenda sub county, sio peke yake tuwaite wazee wa mtaa peke yake, wazee wa mtaa, wazazi, youth, tuwe na makongamano nao under facilitation ya Mombasa County, kuwaelezea na kuzungumza na wao, kuwakinaisha kwamba hiki ni kitu kiovu ambao kwamba kinawapoteza watoto wetu. Lakini narudia tena Bwana Lamin Somo, hatujui ajenda fiche gani ambazo kwamba zipo mpaka zimepelekea kwamba mihadarati kama hii kosi inapendwa zaidi kuliko maeneo mengine ya nchi zetu za Kenya.
Hali ya mashule, kuna baadhi ya mashule, shule za county zimezorota kimajengo kinini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Swala hili mwalishughulikia vipi?
Sisi tushafanya presentation, mimi kama department ya education, mimi kama waziri nimefanya presentation wiki mbili zilizopita shule zetu zote. Niliset a team kwenda kufanya investigation plus photos, estimation itakosti nini hizi shule kuboreshwa. Shule zetu hasa za chekechea, sijagusia shule za national government, shule zetu hasa nursery schools. Baada ya ile presentation, governor ametoa instruction kwamba kitu cha kwanza, hata kabla hatujajenga model school yoyote, within a short period of one year, huu mwaka huu hasa wa this financial year, shule hizi zijengwe na zimalize, ziwekwe katika good standard ambao kwamba mtu akiingia anajua kwamba ameingia shule ambayo inasimamiwa na watu wa kisawasawa. Kwa hivyo mimi ninatoa hakikisho this year Tutakuwa na mikakati kamili katika kuhakikisha shule zetu ziko katika mwelekeo mzuri, wala hakuna malalamishi mengine ambayo kwamba atakuwa ni yenye kuendelea.
Kuna baadhi ya tetesi, baadhi ya shule za hapa Mombasa kuweza kutaka kuchukua mapeni ya hapa na pale, yani kuongezea masuala ya wazazi.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Kama tunavyojua kuna nenio katika mashule. Je, tetesi kama hizi mmewahi kuzipata na mwazitatua vipi?
Mimi Alamin naweza nikasema sisi, nimekwambia mandate za county government ni only ECD na vocational training.
Naam. Kwa hivyo hizi shule ya msingi na sekondari.
Masala ya secondary zikiitishwa pesa ni wao na national government. Watu wanaweza kufanya demonstration wakaenda kumuona CDE, County Director of Education, wanaweza kumuona TSC Director. Sisi county government tuulize ECD zetu ikiwa tunachaji watoto pesa.
Kwa hivyo shule za msingi na sekondari hazipo mkononi mwenu, ziko serikali ya kitaifa.
Ni free education, haziko katika mikono, japo sisi tunaweza kuwa na intervention ikiwa ni crisis, maadamu ni shule ziko ndani ya Mombasa, tunaweza kuwa na intervention kuliingilia na tukachukua report tukaipeleka kwa wakubwa walioko hapa ambao tumeshirikiana nao kwa karibu sana.
Naam. Naam.
Lakini upande wa shule zetu chekechea tumeanzisha mfumo wa feeding program sisi. Kuna food for education. Hii ndio county ya kwanza. Tulianza na maziwa previous government, lakini sasa hivi tumeanzisha food for education. Wanafunzi wetu ikifika saa 6:30 wale wa chekechea tumeanza kuwapatia chakula on time, na county government ina spend pesa nyingi sana, umeweka mgao pesa nyingi sana kuanzia chakula hii ianze. Alhamdulillah, hakuna tatizo lolote ambalo kwamba limetufikia mpaka sasa hivi. Magari yanatoka on time, chakula kinawafikia wanafunzi wetu on time, na tunashukuru Mungu kwamba governor anapanga ku extend tuingie mpaka kwa shule zetu hizi za national, tuende grade 1, grade 2 na community school, hizi shule ambazo kwamba za babandani, tuweze kuwa na food for education.
Mahojiano yetu tutaweza kuiendeleza katika sehemu ya tatu ambayo tutakuwa ni ground.
Tayeb. Tayeb.
Tutatembelea shule tofauti tofauti tukiwa na wewe, tukiwa tunaangalia haya unayozungumza, je, yapo ama la.
Inshallah, inshallah. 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 Bwana Lamini na waruhusu na Al Haajar TV sisi kwenda ground na kuanza kuangazia mashule yetu
Nitakupa fursa. Naam. Bila shaka nashukuru kwa hilo.
inshallah.
Nasaha yako kwa jamii yetu ya Wakenya na jamii wanaoishi katika Mombasa ni ipi, na jamii kwa serikali kuu utaiambia nini kikutazama?
Tayeb. Ndio. Mimi nasaha yangu kwa watu wa Mombasa, kwanza natakiwa tuwe makini. Palipo na wema tulisifu lile jema ambalo kwamba lipo. Sasa hivi uongozi tulionao Alamin unastahiki watu wa appreciate kazi ambazo kwamba zinafanywa ndani ya Mombasa County. Ukiangalia mambo ya barabara, kuna watu wetu. Mapaipu yamepasuka Kibokoni huko, utapata kuna watu wetu wanakimbilia kwenda kuangalia. Mawaziri wenyewe wako kwa ground. Kwa hivyo pale palipo na uzuri tupasifu palipo na uzuri, pale palipo na ubovu tu approach kwa njia inayofaa, na tuko tayari kumsikiliza.
Nasaha ya mzuri.
Hakuna mwanadamu aliye mkamilifu. County kama hizi zina problem za crisis za pesa pia. National government mara inachelewa kuleta migao, kwa hivyo inatakiwa watu wawe makinifu. Hapa palipo na wema tupasifu kwamba kuna wema na kuna leadership ambayo inaiongoza ndani ya Mombasa County kama hii. National government, nasaha yangu ambayo kwamba nitaitoa, migao ambayo kwamba imepangiwa za hizi county, lau itakuja on time, basi ninajua kwamba hizi county zitaweza kudeliver kwa mwananchi kwa njia ifaao. Kwa uchache haya ndio nilionao, na ninawashukuru watu wetu wa Mombasa, na ninasema asanteni Al Haajar TV, mnafanya kazi nzuri bana.
Mimi naam. Asante sana kwa hilo.
Ndio.
Mimi nakushukuru kwamba ukaweza kuwa na ujasiri wa kuweza kupambana na maswali, ambapo katika kipindi kijacho, Mungu akitujalia na uzima, kutakuwa na maswali makubwa zaidi, maswali ambayo kujua wizara imetengewa nini na katika hivyo vilivyotengewa tujue vinafanyika vipi.
Inshallah. Usitie wasiwasi. Migao gani? Tunapanga nini?
Haya yanahitaji ujasiri, haya yanahitaji nini, haya na mengine mengi tutakwenda kuyapata pindi tutakapoendelea.
Karibuni tu sana inshallah kwa vipindi vitakaokuja
Kwa vile mmevulia njuga, basi ni lazima wakazi pia nao wajue kinaga ubaga kinachoendelea katika Wizara ya Elimu.
inshallah. Karibuni tu sana.
Mimi nakushukuru sana
Shukran bana, jazakumullahu khairan.
mtazamaji, sina budi isipokuwa ni kuweza kumshukuru Muumba kuweza kunijalia swiha nikafanya kipindi hiki katika mazingira mazuri na mazingira yanayopendeza. Namshukuru Daktari Mbwarali kuweza kukubali kufanya kipindi hiki na kuweza kuwa mwazi, kwa sababu kutakuwa na maswali mazito na maswali ambayo yatahitaji uwazi zaidi kuweza moja kwa moja kuweza kuyajibu, lakini yupo tayari napo. Kwa hili namwombea hongera na namwombea ni shujaa.
Kwa sababu sio yote katika taifa hili la Kenya ambaye atakubali kuja kuhojiwa, ambapo kutakuwa na msururu wa tatu katika sehemu ya tatu ya kipindi hiki chetu, sehemu ya mwisho ambayo tutakuwa ground na tuweze kufuatilizia moja baada ya lingine lile ambalo wao wamesema wamelifanya. Na kushukuru wewe kuweza kunipa jicho lako na kuwakumbusha tu jambo moja kama niliweza kulisema, sehemu wakifanya basi tusemeni, na sehemu wakiwa wamekosea tuambie kwa nasaha. Naitwa Lamin Somo, hii ni Al Haajar TV.
Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara na hekima.
Shukran sana.